Jua nilisikia jana akisema ati, oh, alitaka kuniua. Wewe miaka yako yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee.
Ĩ hihi nĩwaigua mĩario ĩyo? Nĩwaigua mĩario ĩyo? Rĩu gũgĩtuĩka aya ambunge nĩo makĩaragia ũguo ciĩgiĩ Raila, no mathiko-inĩ make nĩmo nĩo marakĩheo gaturwa marie. Na haha Uhuru he mũndũ ahũraga haha, reke tũmũigue.
Enda kule kupiga ndege ya baba, unapiga ndege imekufanya nini? Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani, si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni mbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende, ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea? Ni wangapi wanasema sijakosea na tutatembea hiyo safari pamoja pamoja pamoja? Namna hiyo. Unaomba kwa sababu kura ni kuo, kura ni kuo, si ndio? Na hata kwa kanisa nimelete salamu za Mheshimiwa Raila Odinga, nimelete salamu za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambao wangekuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu ya shughuli tofauti tofauti wako kule upande ya Turkana, huko pia ni Kenya, wakifanya shughuli zao huko, si ni kweli? Shughuli za kuunganisha taifa letu la Kenya, shughuli za kuleta wananchi wetu pamoja, shughuli za kuhubiri amani na umoja, kwa sababu maendeleo yatatokeana kwa umoja wetu, kwa sababu vile tuliambiwa na wazee wetu, umoja ndio, si ni hivyo? Vijana tuko pamoja. La mwisho, vijana wa boda, msidanganywe mimi na chuki na nyinyi, sina chuki na nyinyi. Mimi nataka tumalize hii mambo ya licensing ikuje ikwishe, si ndio? Murudi kwa barabara, muingie.
Now, a quick one. Someone or maybe people have been asking why Rigathi Gachagua never attended that state funeral service of Raila Odinga at Nyayo Stadium. And I think that was self-explanatory. You have seen it by yourselves. Today, we have seen the United Opposition leaders representing us at that funeral service at Nyayo Stadium. But now, there is something that you and I have seen, and that is what Rigathi Gachagua was avoiding. Kalonzo Musyoka, we had Akina Matiang'i, Akina Karua, and others had attended that function. But you see, a man who has stood with Raila Odinga for 3 consecutive times, that one means he had to wait for 15 times, because in 2013, 2017, and 2022, Kalonzo Musyoka has stood with Raila Odinga as his running mate. Kalonzo Musyoka shelved his ambitions to run for president in this country simply because, I mean, just because, just to support Raila Odinga. But all that effort, he was discriminated today, never got even a chance to say goodbye to a friend that he has stood with for the longest time. That was the kind of embarrassment Rigathi Gachagua was avoiding. If Rigathi Gachagua attended that function, I want to tell you one thing, he would not even have been acknowledged. So some of these things, sisi wenyewe tunajiuliza maswali hapa, but it is self-explanatory. There are so many reasons as to why Gachagua couldn't have attended that function, despite having said it clearly yesterday that all that was existing between him and Raila Odinga were just political issues and nothing between him, that is the person. There was no personal differences between him and Raila Odinga. But now, in the politics, huwa tunachukulia vitu vile tunataka. If there is one person who has insulted Raila Odinga in his political lifetime, is Ruto. But you see, tukiwa pale huwa tunajifanya tuko wasafi sana. But maybe even Gachagua, perhaps what he has said about Raila Odinga ni kidogo sana compared to what those political leaders who were seated there had.
Said against him, maybe about him. So we need not to be hypocritical. And you see, this is what Rigathi Gachagua was avoiding, that kind of embarrassment. But to me, Kindiki, who was introducing other leaders, he just mumbled the name of Kalonzo Musyoka. Instead of saying, this one gentleman here who has stood with Raila Odinga more than all of us, including Ruto. Kalonzo has stood with Raila more than William Ruto himself. But you see, they didn't give him a chance to mourn. Kitu ingine, and I want to be very categorical here, Uhuru Kenyatta has represented all of us. That is a lion, and he has roared. He has already said what the opposition maybe could have said if they would have been given an opportunity to speak. If Gachagua or maybe Kalonzo or maybe whoever would have been given an opportunity to address the mourners, another, that is what the government was fearing. But you see, for the case of Uhuru Kenyatta, it was a must for him to speak during that funeral service. Either Kenyatta sema mtafurahia ama hamutafurahia, it was a must for him to address the mourners. But you see, for the opposition, it was not a must. They would have been denied that opportunity. But it would have been so prudent to give them an opportunity to address, and especially Kalonzo Musyoka. And I will not hesitate from saying this. Kalonzo Musyoka deserved to address the mourners at Nyayo Stadium. Uhuru Kenyatta has roared, he has given his position, and he has said it what Raila Odinga maybe would have wanted this country to be. Yale yote ambayo wamesema, and I wish Uhuru Kenyatta tutafanya Kenya umesema pale, kwa sababu yesterday we had those draconian rules, or maybe draconian laws that were passed yesterday. They were assigned to bills, to laws by the president. Yet hakuna mtu anaongea. Wacha hii bali iishe tuone what is going to happen. So my main message was this: whatever happened there, it should not have been a discrimination. I mean, a discriminating nini, service. Kindiki should have recognized all those leaders, and they should have given maybe at least one an opportunity, either Karua or Kalonzo, but that's not what he did. So wale ambao mnauliza why Gachagua never went, never attended, those are some of the reasons. And I'm glad he didn't, because he would have been embarrassed on a day.
Na watu wa mlima tuache hypocrisy. Jana Uhuru Kenyatta ameenda akatoa speech yake pale katika mazishi ya Raila Amolo Odinga. Amepata standing ovation na watu wamemfurahia sana. So nimeona watu wa mlima wenye mlisema hamwezi pangwa na Uhuru Kenyatta. Sasa mkianza kusema Uhuru was the best, Uhuru is the best. Nyinyi tu ndio mlimfukuza simply because ya watu wa Nyanza. Na mimi ile kitu naona hapa, hao watu wa Nyanza they don't have to know how to kuweka grudge. Na kama kuna mtu sahi hiyo matanga angepata hata makofi kidogo ni huyu Uhuru Kenyatta. Watu wa Nyanza wangeamua waseme Uhuru Kenyatta alicheza kiongozi wao, hata angepigwa na mawe. But they choose to do the opposite. So mimi nimekuwa kidogo tu na ile kasumba tu ya ujinga. Tunaambiwa watu ni wabaya. But jana nilikuja kurealize these people don't know how to kuweka grudge. And no wonder Baba Raila Amolo Odinga amekuwa katika hii serikali akifanywa makosa, alifanya Moi alimfunga for 9 years huyo Moi. Lakini Raila Amolo Odinga akaweka interest zake kando na akakuja na akafanya naye kazi. Akaibua na Mwai Kibaki, mtu wetu wa mlima. Raila Odinga akaweka interest zake kando, wakati wa post election violence akakuja akashikilia Mwai Kibaki. So ni kama hao watu wa Nyanza they don't how to keep their own grudges. Na nilishangaa sana. I was expecting least reception kwa Uhuru Muigai Kenyatta. But these people prove us otherwise. Hata ni kama tu ni sisi watu wa mlima tunachukia watu wa Nyanza for nothing. Mimi nashangaa ingekuwa ni mtu wetu amekufa, God forbid, ingekuwa ni Uhuru Kenyatta alikuwa amekufa, ati alafu Raila Amolo Odinga kuwa kwa hiyo mazishi amekuja naye angepigwa vibaya sana. So watu wa Nyanza, you proved a lot of maturity. Najua tulikuwa tumekosana na nyinyi kwa ile ujinga ilikuwa hapa Thika Road. Najua pia ni the way you demonstrate ama the way you celebrate ama the way you keep your own grudges. Nilikuwa nimewakomesha hapo. Lakini ile respect mlifanya Uhuru Kenyatta ni dhahiri shahiri nyinyi hamwekangi grudges. Na mimi nilikuja kushangaa sana. The same same people wa Mount Kenya wamefanya polls last week ati between Uhuru Kenyatta sijui nani sijui nani.
They placed Uhuru Kenyatta as a second runners up. Hawakumweka like a first runner. Ati si kingpin, we si kiongozi, ana usemi. So jana they reverted their decision. Ati Uhuru Kenyatta is our own kingpin. Were my friends from the mountain. Uhuru Kenyatta is not the kingpin. Uhuru Kenyatta is the national leader. Is a Pan-African, just like Raila Amolo Odinga. Na tukiacha hii mambo yetu, nimekuja kurealize hata kama tunaambiwa tuko na kasuba, we have some kind of revenge. Na sisi wenyewe sisi tunakimbilia mambo ya jambali zaidi. So Uhuru Kenyatta, leaving Uhuru Kenyatta alone. Sisi tulimkataa, wacha wenye wanataka Uhuru Kenyatta wamshikilie. Na kama Uhuru Kenyatta sasa atakwenda kujaribu kujaza viatu za Raila Amolo Odinga, wacha ajae without watu wa Mount Kenya. Mlimkataa 2022. Mkasema mpangagwi. But these people, ile kidogo Uhuru Kenyatta kijana wetu kutoka mlima alisaidia Raila Amolo Odinga, they showed from bottom of their own heart. Hakuna mtu mwingine alishangiliwa hivyo. Na hii ni respect. Hiyo ni respect tosha kwa watu wa Nyanza. So watu wa Nyanza, nyinyi ni watu wajanja. The way you have been calculating your own politics, maintain that. Na nimekuja kurealize you have all the reason to demonstrate the way you want. Nyinyi hamwekagi grudge. Na sisi wacha niwaambie kitu moja. Huyo Uhuru Kenyatta najua mahali heshima yake inakuja. Wakati baba alijiapisha hawakukaa sana wakafanya handshake. Lakini watu wa Nyanza nataka kuambia kitu moja. Kama Raila Amolo Odinga angejiapisha wakati William Samoei Ruto ni president, akia Mungu, hiyo siku ndio Raila Amolo Odinga angeuliwa. Na hii kifo ya Raila Amolo Odinga, hata kama alikuwa mzee, my friend, you have to choose your friend next time. Najua pia mmelani. In as much as baba alikuwa mzee, ina kitu ingine inaashiria. But yote tisa kumi, what you show to a kingpin. Najua hata hiyo kitu Uhuru Kenyatta hajaingia tena Mount Kenya kwa ile aibu alipata kwa watu. But the people of Nyanza, the people of other regions, they showed that. Najua pale Wakikuyu wenye walikuwa wamefika hapo kwa hiyo matanga hawezi fika 10. Hawezi fika 10. So mimi naongea, these are the rules who show the total respect to our own son Uhuru Muigai Kenyatta. Na washukuru sana sana sana. So to maintain hivyo hivyo, Uhuru Kenyatta maybe by God grace ama kwa ile mambo walikuwa wamepanga na Raila Amolo Odinga 2027 they will show us the way, na maybe na si maybe we shall follow that route to the last man. So may the soul of Raila Amolo Odinga rest in peace. May the soul of Raila Amolo Odinga rest in peace again. Amen.
Ĩ no ĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa Rigathi wa Gachagua gũkorwo ndanathiĩ ona ndathire gũkĩona mwĩrĩ wa Raila Odinga. Nĩguo tũgũkũria gũkũ gwa Politricks Kenya.